Inavyoonyesha WASTARA kaishakata tamaa na maisha. Jina lake mwenyewe anaitwa WASTARA, au anachotaka ni kustirika tu, aangalie mume mwema atakayeweza kumuongoza katika kheri. Ah, subhanallah, WASTARA amepotea. WASTARA amepotea jamani, WASTARA amepotea. Yaani wanaume wote au Tanzania WASTARA akaenda kuangukia kwa DUDU BAYA. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. WASTARA ni mtu ambaye alipata tatizo kidogo la mguu, na tatizo lile nafikiri alikatwa mguu, hivyo anatembelea, ana mti fulani anatembelea nao. Sasa ikitokea siku moja DUDU BAYA akachukua ule mti akaupeleka baa kwenda kuweka bondi. Mtihani huu, mtihani jamani, mtihani, mtihani. WASTARA anajitafutia matatizo makubwa sana. WASTARA anajitafutia matatizo. Yaani WASTARA kweli kapotea. Mstiri wewe. Eh, nitamstiri mimi. Akitaka nitamstiri, hajanitafuta. Sasa yeye, yaani kwa mfano WASTARA yeye ni mwanamke ambaye najua yeye ni mtoto wa Kiislamu na anatakiwa afanye ibada, afanye mambo mema. Anatakiwa apate mume atakayemuongoza katika kheri na mume atakayemsimamia katika mambo mazuri. Sasa hata DUDU BAYA atamuongoza nini WASTARA? Eh? DUDU BAYA atamuongoza nini WASTARA? Yaani WASTARA na ujanja wake wote kaenda kuangukia pale. Au ndio kukata tamaa na maisha na kupotea? Ah, imeniuma sana. Imeniuma sana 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 sana. Kitendo cha WASTARA kwenda kustirika kwa DUDU BAYA, hilo jambo limeniuma. Kitendo cha WASTARA cha kwenda kustirika kwa DUDU BAYA, hicho kitendo mimi sijaelewa. Mimi ni ujumbe tu nilikuwa naufikisha. Naam, na DUDU BAYA atabadilisha dini. Kubadilisha dini si tatizo. DUDU BAYA kubadilisha dini si tatizo. Je, umri ule labda Mwenyezi Mungu amuongoze, Mungu alete shani yake. Lakini DUDU BAYA sio mume wa kumuongoza WASTARA katika mambo mema. DUDU BAYA sio mume ambaye mke utakuwa naye, mke atajisikia kama yuko na mume. Kwanza DUDU BAYA kutembea naye tu barabarani aibu. Yaani nani atakayekubali aonekane yuko na DUDU BAYA mwanamke? Hey, WASTARA umebugi WASTARA anaonyesha amekata tamaa na maisha. WASTARA anaonyesha wazi ya kwamba liwalo na liwe. Ah? Yaani liwalo na liwe, liwe kwa DUDU BAYA, likawe kwa DUDU BAYA. Ah, WASTARA umetuangusha. Ha, DUDU BAYA atakuamsha swala ya asubuhi swali kweli? Aya, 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 amka, amka, swala, swala, swala. Atakwambia hivyo? Au atakuuliza mzinga wako konyagi uko wapi? Umri unapoisha na uumalize umri vizuri, usiumalize vibaya. He, WASTARA, ili mradi ustirike. WASTARA, DUDU BAYA ni wa kukustiri. WASTARA, umekosa wa kukustiri. Ah! WASTARA mwenzangu, hapo umenichosha. Hata wenzako wanakucheka kinyume nyume, hujui tu. Asiolewe WASTARA. Aolewe lakini na mume mwema, mume atakayeweza kumuongoza katika mambo mazuri. Mimi kama mzazi sifikiri WASTARA aolewe na DUDU BAYA. Yes! WASTARA hataki kuolewa na DUDU BAYA. DUDU BAYA anatakiwa atafute mwanamke anaitwa mwanamke mwenye ubaya, mwenye yani mwanamke kama nani? DUDU BAYA anatakiwa apate mwanamke kama nani? Na Tanzania hayupo.
Tanzania wanawake wote ni wema. Sasa tumtafute mwanamke gani Tanzania? Kwa mwanamke ambaye Dudu Baya anatakiwa amuoe, sijamuona kusema kweli. Unamtafuta mamba wewe. Mamba ni nani wewe? Mamba, mamba, mamba ni nani? Ndio aseme ndio mume wake WASTARA huyu. Kastirika. Umestirika kwa Dudu Baya? Ah. Mungu anisamehe. Mungu anisamehe. Dudu Baya atabiriki. Siku ataukamata huo mguu WASTARA mpaka utajuta kuzaliwa. Wallahi nakwambia ukweli. Olewa na mume mwema. WASTARA anatakiwa apate mtu akumstiri na ile hali aliyokuwa nayo. Ile hali ulikuwa nayo WASTARA, unatakiwa upate mume akustiri, akudekeze, akubembeleze, akuite kwa majina mazuri. Sasa Dudu Baya anaweza akakuita kwa majina mazuri? Dudu Baya anaweza akakudekeza? Dudu Baya anaweza akakubembeleza kweli? Hey, hey. Nacheka Kinigeria. Mdogo mdogo shekhe. Mimi nasema kweli, mimi sijui kudanganya. Mimi namuokoa dada yangu huyu WASTARA. Dudu Baya akishalewa huko atoka huko akute, hey, Rahma songa mbele. Inavyoonyesha WASTARA kaishakata tamaa na maisha. Jina lake mwenyewe anaitwa WASTARA. Au anachotaka ni kustirika tu. Aangalie mume mwema atakayeweza kumuongoza katika kheri. Ah, subhanallah, WASTARA amepotea. WASTARA amepotea jamani, WASTARA amepotea. Yaani wanaume wote au Tanzania WASTARA akaenda kuangukia kwa Dudu Baya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. WASTARA ni mtu ambaye alipata tatizo kidogo la mguu. Na tatizo lile nafikiri alikatwa mguu. Hivyo anatembelea, ana mti fulani anatembelea nao. Sasa ikitokea siku moja Dudu Baya akachukua ule mti akaupeleka baa kwenda kuweka bondi. Mtihani huu, mtihani jamani, mtihani. Mtihani, WASTARA anajitafutia matatizo makubwa sana. WASTARA anajitafutia matatizo. Yaani WASTARA kweli kapotea, mstiri wewe. Nitamstiri mimi. Akitaka nitamstiri, hajanitafuta. Sasa yeye, yaani kwa mfano WASTARA yeye ni mwanamke ambaye najua yeye ni mtoto wa Kiislamu na anatakiwa afanye ibada, afanye mambo mema. Anatakiwa apate mume atakayemuongoza katika kheri na mume atakayemsimamia katika mambo mazuri. Sasa hata Dudu Baya atamuongoza nini WASTARA? Dudu Baya atamuongoza nini WASTARA? Yaani WASTARA na ujanja wake wote kaenda kuangukia pale? Au ndio kukata tamaa na maisha na kupotea? Ah, imeniuma sana. Imeniuma sana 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 sana. Kitendo cha WASTARA kwenda kustirika kwa Dudu Baya, hilo jambo limeniuma. Kitendo cha WASTARA cha kwenda kustirika kwa Dudu Baya, hicho kitendo mimi sijaelewa. Mimi ni ujumbe tu nilikuwa naufikisha. Naam, na Dudu Baya atabadilisha dini. Kubadilisha dini si tatizo. Dudu Baya kubadilisha dini si tatizo. Je, umri ule labda Mwenyezi Mungu amuongoze, Mungu alete shani yake. Lakini Dudu Baya sio mume wa kumuongoza WASTARA katika mambo mema. Dudu Baya sio mume ambaye mke utakuwa naye, mke atajisikia kama yuko na mume. Kwanza Dudu Baya kutembea naye tu barabarani aibu. Yaani nani atakayekubali aonekane yuko na Dudu Baya mwanamke?
Hey, WASTARA umebugi mama.
WASTARA anaonyesha amekata tamaa na maisha. WASTARA anaonyesha wazi ya kwamba
liwalo na liwe. Yaani liwalo na liwe, liwe kwa DUDU BAYA, likawe kwa DUDU BAYA. WASTARA umetuangusha. Ha, DUDU BAYA atakuamsha swala ya asubuhi uswali kweli? Haya, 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 amka, amka, swala, swala, swala. Atakwambia hivyo? Au atakuuliza mzinga wako jagi uko wapi? Umri unapoisha na uumalize umri vizuri, usiumalize vibaya. He, WASTARA, ili mradi ustirike. WASTARA, DUDU BAYA ni wa kukustiri. WASTARA, umekosa wa kukustiri. WASTARA mwenzangu, hapo umenichosha. Hata wenzako wanakucheka kinyume nyume, hujui tu. Asiolewe WASTARA. Aolewe lakini na mume mwema, mume atakayeweza kumuongoza katika mambo mazuri. Mimi kama mzazi sifikiri WASTARA aolewe na DUDU BAYA. Yes! WASTARA hataki kuolewa na DUDU BAYA. DUDU BAYA anatakiwa atafute mwanamke anaitwa mwanamke mwenye ubaya, mwenye yani mwanamke kama nani? DUDU BAYA anatakiwa apate mwanamke kama nani? Na Tanzania hayupo. Tanzania wanawake wote ni wema. Sasa tumtafute mwanamke gani? Tanzania kwa mwanamke ambaye DUDU BAYA anatakiwa amuoe, sijamuona kusema kweli. Unamtafuta mamba wewe. Mamba ni nani wewe? Mamba, mamba, mamba ni nani?
Ndio aseme ndio mume wake WASTARA huyu, kastirika.
Umestirika kwa DUDU BAYA? Mungu anisamee. Mungu anisamee. DUDU BAYA atabiriki siku ataukamata huo mguu wa WASTARA mpaka utajuta kuzaliwa. Wallahi nakwambia ukweli. Olewa na mume mwema. WASTARA anatakiwa apate mtu akumstiri na ile hali aliyokuwa nayo. Ile hali ulikuwa nayo WASTARA, unatakiwa upate mume akustiri, akudekeze, akubembeleze, akuite kwa majina mazuri. Sasa DUDU BAYA anaweza akakuita kwa majina mazuri? DUDU BAYA anaweza akakudekeza? DUDU BAYA anaweza akakubembeleza kweli? Hey, hey. Nacheka Kinigeria. Mdogo mdogo shekhe. Mimi nasema kweli, mimi sijui kudanganya. Mimi namuokoa dada yangu huyu WASTARA. DUDU BAYA akishalewa huko atoke huko akute, hey. Rahma songa mbele. Hey.
Songa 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 mbele, songa mbele. Hata watu wakucheke, songa mbele. Hata watu wakuseme, songa mbele. Wewe unachotaka kuoleka, songa mbele. Uangalii mume mwema, we songa mbele.
Songa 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 mbele, songa mbele. WASTARA, naomba hizi salamu zikufikie, zikufikie kabisa, na imani ya siku, wallahi na imani. Mimi nikisemaga wallahi, amini, kubali hilo neno. Siku moja DUDU BAYA ataukamata huo mguu, alafu atakuzungusha na nguvu yule, atakuzungusha hewani hivi, anakwambia chupa yangu ya konyagi iko wapi? Chupa yangu ya konyagi iko wapi? Subiri. Songa. Songa mbele. Songa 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 mbele. Nafikiri ujumbe nimefikisha, na hapa nilipo nimefikia mwisho, naenda live sehemu nyingine. Ostazi, ninunulie soda. Ah, chukua, nitalipa. Huyu hapa kaomba soda.